E bana, makubwa ambayo yamejitokeza kwenye usiku wa jana ambao ulikuwa unajulikana kama Pink Friday Celebration wa Paula. Kulikuwa mambo mengi ambayo yamejitokeza, lakini nafikiri machache kati ya hayo, mimi kazi yangu hapa ni kukujulisha, na mimi pia nilikupromise kwamba hakuna kitu ambacho utakikosa kuhusiana na show nzima ambayo Paula ameweza kuifanya jana. Kwanza nilisha kujulisha kwamba sherehe hii inahusisha kitu gani. So nafikiri kama nilikuwa nahitaji pongezi hapo, makofi yangu itakuwa niyapate mapema tu. Yaani sio makofi yangu bana, wabongo sio wagumu kuelewana sana. Kama pongezi fulani chache hivi, kwa sababu mimi ni miongoni pia mwa watu wachache ambao nilikujulisha kwamba kinachokwenda kufanyika ni ufunguzi wa duka lake jipya la viatu pamoja na nguo ambalo Paula amewahi kulizungumzia before, kwa sababu ilikuwa ni sintofahamu. Yeye alisema ni Pink Friday Celebration ambayo watu walikuwa hawajui kitu gani kinakwenda kufanyika, lakini mimi nikakusanua kama msanuaji. So I believe pia kuna muda hata nikifanya kizuri, embu nipongeze bwana. Na nilikujuza pia kwamba hii za chini chini mimi nakugea. So kwa wanangu ambao mlikuwa karibu na Hot Chamber, mtakuwa mliipata hii mapema kabisa bila kuchelewa kwamba Paula anakwenda kufanya tukio gani kubwa au vipi vipi bwana. Sema freshi kama furaha day ambavyo ilikuwa imekwenda vizuri. Leo ndio ile siku ambayo ni weekend imeanza na vibe lake la kutosha. Lakini miongoni pia mwa tukio kubwa ambalo liliweza kumshangaza Paula na kumtoa machozi ni baada ya mamake mzazi Kajala Masanja pamoja na Makonde kuibuka kwenye hii show. Unajua nini? Moja kati ya swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba sasa Paula ameamua kufanya hii event, lakini anashirikiana pamoja na Wasafi. Watu wa Wasafi ndio walikuwa wana host hii show na kuirusha live. So watu wakawa wanajiuliza pia kwamba Paula labda angefanya na watu wa Clouds ingeleta kitu fulani, lakini yeye ndiyo mtu mwenye biashara yake, so anajua kwamba ili jambo nikilifanya na Wasafi litaenda viral ama nikifanya na watu wa Clouds, kwa sababu watu wa Clouds na Hamo wako fresh. Harmonize nafikiri ni kwa mara ya kwanza amejihusisha kwenye tukio kubwa la Paula hili. Nafikiri hii ni mara ya kwanza, lakini cha kushangaza bwana, kitu kingine ambacho kiliweza kuwakata watu steam before sijakupa mchongo vizuri, namna ambavyo Kajala aliweza kutokea kwenye hii show ya Paula na namna ambavyo aliweza kumsurprise ni namna ambavyo Kajala na Harmonize waliondoka mapema pale ukumbini wakati hata uzinduzi wa lile duka haujafanyika. Sijui unanielewa mtazamaji? Hizi mambo nzito sana sana sana. Sema leo niko na mizuka yangu mizuri kwa sababu ni fresh weekend, niko na vibe pia la weekend zaidi. Si tuna enjoy Jumamosi fulani ya kwenda, tumeamka tuko na mavibe yetu. Sema mimi najuaga dunia ndivyo ilivyo bana. Yaani ukitabasamu haimaanishi na Juma anatabasamu. Hussein anatakiwa kutabasamu, Juma mambo yajaenda fresh. So endelea kumwaminia Mwenyezi Mungu, hajawahi kumwachaga mja wake. Ili mradi tu unajua dunia hii imeumbwa na Mungu, so wewe endelea kumwaminia hivyo hivyo. Hakuna binadamu amejiumba, hakuna riziki ambayo mtu alijicholea chini. Watu wameamka, hata hii mijengo unaiona waliikuta, wewe umeikuta, lakini kuna watu pia wameipambania na hawakuwahi kuwaza kama kuna siku wataipata. So never give up ndugu yangu, ili mradi unapambana, kesho ni yako. Ninasema mara nyingi kwamba unavyoishi leo hivi ndivyo uliifanya jana. Ni matunda yako ya leo. Haya unayochuma leo ni uzembe wako wa jana, na kama umefanikiwa leo basi ni hustling zako za jana, ndio maana leo unaishi poa, au vipi bwana? Sema fresh. Hii story inaendana na alichokifanya Paula. Tumeona leo anazindua duka lake la shilingi milioni 500 za Kitanzania taslim ambazo ameinvest kwenye biashara yake hii hapa ya duka, kiasi kwamba watu wamejiuliza pia kwamba umetoa wapi M500 Paula, mtoto mdogo unajua zile. Lakini pia kuna watu wanasema biashara ambayo imezinduliwa haiendani na hela ambayo wameitaja Paula. Yaani ni kama masifuri hivi yameongezwa. Unajua sifuri ndio namba kubwa sana kwenye hela. Yaani mtaani unaidharau sana, ukiambiwa wewe sifuri basi unajua nani hamna chochote. Lakini nikujuze tu kwamba sifuri ndio namba yenye thamani sana kwenye pesa. Hii ndio namba ambayo inaweza kubadilisha hata 10,000 kuwa laki. Yaani just imagine sifuri tu inapopunguzwa kuna vitu vinapungua vingi kwenye maisha yako. Inaweza kuibadilisha buku ikawa 10,000. Sifuri inaweza kuibadilisha 2,000 kuwa 20,000. Sijui unanielewa mtazamaji. So watu wanasema Paula, hebu tupunguzie masifuri. Hivi akipunguza masifuri pale tunarudi kwenye 50,000. Okay, tutarudi kwenye 500,000. Tutarudi kwenye milioni 5. Okay, milioni 50, milioni 5. Jamani, 5 mpaka 5,500. Hatari hiyo hapo. Sema fresh. Kama umepata bahati pia kuitizama hii duka utanijuza kama kweli masifuri yameongezeka ama ndo biashara yenyewe. Bana Makonde pamoja na Kajala wali happen kwenye hii sherehe ya Paula, kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kutokana na vitu ambavyo vimewahi kutokea hapo nyuma. Tunakumbuka Makonde aligombana na Kajala pamoja na Paula baada ya kumuonyesha Paula tamu, kwa hiyo tamu ya mama. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia pale, Harmonize akahangaika na mabango kuomba radhi, vitu kama hizo hapo. Pili ni kwamba Harmonize amekuwa haelewani kabisa na Wasafi. Kwa hiyo watu tulikuwa naamini kwamba hawezi kwenda kwa sababu hii shughuli ilikuwa imeandaliwa na Wasafi. Unapozungumzia Wasafi unamwongelea Chibudi, Diamond Platnumz, Simba. Bwana. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ilimbidi Makonde aende kwa sababu huyu ni mtoto wake pia. Sijui naelewa mtazamaji. Bwana, Paula anaendelea na maisha yake. Yaani ajali mama wewe nyinyi na Wasafi hamwendi, mimi nakwenda biashara biasharani tu. Vipi bwana? Sema inanifanya na enjoy sana hii story. Basi bwana, pale wakati sherehe zinaendelea, Paula aliweza kutokea akiwa na okay sawa, Kajala aliweza kutokea akiwa na Makonde, kitu ambacho watu wengi hatukutegemea. Mimi nilijua atakuja, lakini maybe hatakuwa na Makonde, na asingekuja na Makonde pia tungeongea vile vile na sisi vile ambavyo tunaga shukrani tena. Basi imekuwa tofauti kwa sababu aliweza kuibuka pale akiwa yeye pamoja na bwana wake Harmonize, haya waliibuka kwa ajili ya kukiwasha. So alitokea pale akamkumbatia Paula na vitu kama hivyo hapo. Ni blessings za mama kwenye biashara ya mtoto, unajua baraka fulani hivi, na babake mdogo huyu Makonde. Bazeni baada ya hapo hawakukaa, wakaweza kuondoka, wakamwacha Paula akiendelea kupambana na biashara zake, lakini walibless kama hivyo ambavyo tuliweza kuona. So hiyo ndiyo baraka ambayo Paula aliipata pia kwenye duka lake, yani lina baraka za mama ili duka. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, mama kasha bless mchongo wapo. Watu wana ngumu bwana. Unadhani kulikuwa na haja gani ya Makonde kutokea kwenye hii biashara? Ni unajua zile tali Makonde Maupiga mwingi blaza. Tunaomba tusionyeshe tena tamu ya mama kwa mtoto. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber Fresh Weekend. See you next time.